Kutoka katika document ya kitabu cha hati za Mtaguso Mkuu wa Vatikano wa Pili, dokumenti yenyewe ni hii ya liturujia Sacrosanctum Concilium. Kumbe nikimaanisha kwamba kitabu hiki tunacho kama ambavyo tumeshaambiwa katika lugha ya Kiswahili, tafasiri tayari ilishafanyika na mababa zetu, na kitabu hiki kiko sokoni mpaka leo kinauzwa. Kwa hiyo ninatoa himizo la kukinunua, kuwa nacho, kwa sababu katika majumuisho yetu tumesema kwamba hati hii ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano inayohusiana na liturujia na maisha yetu, Sacrosanctum Concilium, itafasiriwe katika kijitabu, ichomolewe na kuwekwa katika kijitabu kidogo ili itufikie na iwafikie watu wote kwa urahisi. Mimi ninapenda nitumie baadhi ya maneno kutoka katika sasa hati hii na katika kitabu hiki ambayo yanakuwa kama neno langu kwa niaba ya maaskofu wote wa kanisa letu kuonesha furaha ya kazi nzuri ambayo tumeitenda. Ukifungua katika ukurasa wa 7 aya ya 3 inaanza hivi: Bwana asema, tazama kwanza Bwana asema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mathayo 6 mstari wa 23. Maelezo na mafundisho kutoka katika hati hii yanaeleza kwamba hiyo kwanza inamaanisha mawazo yetu na nguvu yetu zinazotakiwa kuelekea wapi, lakini hatuwezi kusahau maneno mengine ya agizo hili la Bwana, yaani na mengine yote mtapewa kwa ziada. Mathayo hiyo hiyo 6 aya ya 33. Kumbe tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtapewa kwa ziada. Ndiyo maneno ambayo napenda kuyanukuu na kuyatumia kama shukrani yetu maaskofu kwenu ninyi ndugu wapendwa sana, ambao mmewakilisha kundi kubwa la waumini wa Kristo wa Katoliki wa nchi yetu, lakini waliotengwa katika makanisa ya mahalia katika majimbo mbalimbali. Tumekuja hapa kwa ajili ya mwito ambao tumeuitika, ulioanzia kwa mang'amuzi ambayo maaskofu wetu wamekuwa nayo, na kupitia sisi wawili, mimi Askofu Simon Masondole wa Bunda na Askofu Salutaris Libena wa Ifakara, na wasaidizi walio chini yetu ambao siku kwa siku wanasimamia utekelezaji na utendaji wa maisha na shughuli za kiaskofu hapa katika mji wetu. Tumeweza kuwaiteni na mkaitika kuja kushuhudia, lakini pia kuhusika kwa ukaribu kujifunza juu ya hati hii ya muhimu sana. Kumbe ninapenda niwashukuruni sana kwa uwepo wenu, lakini zaidi kwa ushiriki wenu katika kazi hii ambayo tumeifanya kwa siku mbili, na sasa ni jioni, tumechoka, tunakamilisha wazo hili na kazi hii ya kujifunza hati hii. Niseme hayo yote tumeyachukua na tumeyatunza, na sasa baada ya siku chache yatatufikia. Tunahitaji tupate muda kidogo wa kuyapanga vizuri, kuyachambua vizuri zaidi kama kwa secretariat, alafu kuyaandika rasmi na kuyaleta kwa maaskofu ambao watatufikishia katika parokia zetu, katika majimbo yetu, katika parokia zetu, katika vigango vyetu, katika jumuiya zetu na hata katika familia zetu. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana. Lakini kama mwenyekiti wa idara hii, pengine pia kwa ofisi yangu ninayo pia mamlaka ya kuweza walau kusema kitu fulani, hata kutoa agizo fulani kwamba hiki kuanzia sasa hivi with immediate effect kifanyike. Hilo pia liko chini ya uwezo wangu. Maaskofu wametupa ofisi hiyo. Kwa hiyo tunapenda nitumie kwa kusema machache kati ya mengi ambayo tumeyasema, Wahenga wanatufundisha kwamba mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa wa moto. Kwa hiyo bila kuchelewa, napenda niagize kwamba kuanzia sasa, kama yatokanayo kama matunda ya kongamano hili, mambo machache tu mawili hivi ninapenda niseme kwamba hayo tunaanza kuyatenda sasa hata kabla sijaandika barua rasmi. Kwa hiyo swala ambalo naomba sisi tulipeleke nyumbani kama zawadi kutoka katika kongamano na kikao hiki, tunapofika watatuuliza, ehe, mmetuletea nini? Mnasemaje? Tuambie kwamba kuanzia sasa tutatakiana amani kwa kushikana mikono. Kwa hiyo tusiogope tena. Kwa tahadhari, kama itatokea kwamba korona ipo, basi tunajua tutachukua tena tahadhari, lakini tunamshukuru Mungu kwa neema kwamba sasa hivi asilimia kubwa tunaamini kwamba tuko salama. Tushukuru Mungu kwa tiba ambazo pia tumezipata, chanjo, naamini zinatuweka salama, na ninaamini kwamba korona sio tena tishio. Kwa hiyo tusiogope, tusiogopane, turudi katika namna yetu nzuri ya kuabudu kama watoto wa Mungu na namna nzuri ya kulienzi hilo tendo la kutakiana amani ambalo katika machimbuko msingi ya kiliturujia lina nafasi kubwa sana na lina mabadiliko makubwa sana. Ukilisoma hilo tendo la kutakiana amani lina historia yake pia. Liturujia yetu ni tajiri sana. Kumbe turudi pale sasa, tunaposhiriki maadhimisho, ikifika muda wa kutakiana amani tushikane mkono. Ni namna mojawapo ya kuona kwamba tuko ndugu, sisi ni mwili mmoja, ni kitu kimoja. Kwa hiyo tupeane mkono. Lakini pia hapo hapo pia niagize kwamba kuanzia sasa turudishe maji katika makanisa, maji ya baraka yale ambayo tunatumia kujibarikia, tuyaweke zile sehemu za milango na watu waumini au hata sisi tunapoingia tuyatumie kwa ajili ya kuchovya na kujibariki. Basi mambo hayo mawili ninaomba tuyapeleke kama zawadi ya kikao hiki katika makanisa yetu tunakotokea, na mengine yatatufuata katika andiko rasmi kama maagizo na matekelezo ya kufanya.